Sababu ile zile chat, ile chat jamaa anatoa chat ndo anatoaga chat karibia Tanzania nzima, si ndio, za wasanii nini vitu kama hivyo.
Mpaka na wasanii na
Lakini huwa zina utata kidogo kwa sababu unakuta labda mwezi huu labda ana milioni 60, mwezi ujao labda ana milioni 5, milioni 6. Ukajiuliza kwa hiyo imepungua milioni 50 na wameenda wapi hao wengine? Kwa hiyo huwa inachanganya kidogo, lakini binafsi mimi siwezi kujua nini kinaendelea huko, labda wanafanyaje mimi sijui kwa kweli. Siwezi kukaa chini kamaongelea, kuanza kuongelea mtu ambaye hayupo tena. No.
Hayupo tena?
Yaani kuongelea mtu ambaye hayupo hapa.
Kajua tayari umemtanguliza bwana.
Kuongelea mtu ambaye hayupo hapa hapana.
Okay.
Kwa hiyo yes. Umealikwa Big, anataka uje kwenye event. Unaanzaje kukataa?
Okay.
Ameona kitu anachokifanya, ame appreciate sawa.
Sawa.
Hivi hapo hapo umesema kwamba Biggie ameappreciate unachokifanya, akakupigia simu mpaka ikawa rahisi sana kufika kwenye tukio lake. Nataka kujua kitu kimoja, yani kwa wale wasanii ambao hujawahi kulink up nao, kuwasiliana nao, labda ukiwa upo zako umechill tu unashangaa simu inaingia msanii, labda let's say kama Alikiba anataka ushiriki kwenye show yake, respond itakuwa ya aina gani? Yani uta respond tu chapu au labda kutakuwa kuna vitu vingine ambavyo utazingatia zaidi?
Mbona naendaga kwenye event za Alikiba? Wananitaga. Ndio maana nakwambia mimi ukiona nimeenda sehemu nimeitwa. Kuna event nyingi tu za Alikiba wananitaga naenda. Naenda kwenye event vitu vyake nafanya vitu kama hivyo.
Ndaro, Jeshi Kofia, unajua ugumu wa hustle hasa kwenye upande wa muziki. Wewe mwenyewe mwanamuziki ujue na una ngoma zako ujue, au sio?
Vitu vyangu. Vitu vyangu hivyo.
Sasa uoni kama hii kuwakataa wasanii wenzio nini ni kama na wewe hauthamini zile haso zao vile vile, kwamba mtu mpaka umwite wewe huwezi ukashow love. Kwa mfano labda kuna goma lina bengo la msanii fresh tu hata hajakupigia, likikubali uwezi ukashare mzee,
So kuna nini? Sio kuwakataa, wewe umeninote vibaya.
kwamba mpaka mtu akuite kwenye jambo lake ndo utasupport.
Iko hivi. Hebu the way mimi ninavyo appreciate vitu vyao.
Yes.
Wenyewe appreciate. Unajua tasnia hii ya comedy zamani ilikuwa inachukuliwa kama ni kitu fulani. Hebu uwa kitu, hebu fanya kitu. Unajua hivyo?
Ah, okay. Ndaro, kuna jambo hapo pita hivi.
Yaani sasa yaani tena akwambie anatumwa mtu, hebu mwambie auwe kitu basi. Sasa hii kutoka hivyo waone kabisa hii ni tasnia ya uchekeshaji, lakini wenyewe ni wasanii pia. Kwa hiyo ndo lazima tutengeneze misingi ambayo itafanya watu tuheshimiane, unajua ile. Watu wajue kabisa hii ni tasnia na ina nguvu pia, inaweza kufanya vitu vikaondoka. Ndio maana mimi nakwambia mimi nifanye jambo la msanii lazima tu communicate, yani sio tu yani kwamba from nowhere tu nalivaa tu jambo la mtu hao. Mimi ni biashara. Mimi ni biashara. Kwa hiyo nifanye jambo lako tayari lazima tukuna mazungumzo tumefanya.
Ndaro inaonyesha miongoni mwa marafiki zako kwa wasanii ambao pia of course ana show love kwa watu wanachokifanya ni Dulla Makabila. Ndugu yako kabisa huyo. Rafiki yako na rafiki wa comedians wengi sana. Yeye mwenyewe amelalamika kwamba mabosi sasa hizi ni kama wanawainua watu alafu wanazingua. Kwa mfano, wewe upo na Koi kitambo na nini, kwamba sawa Koi amekusaidia, lakini kuna muda anatakiwa aheshimu misingi yako. Unadhani wasanii wasinge, kwa sababu wengi wamemsupport kwamba ni kama hawapei thamani na nini na nini. Unadhani shida iko wapi pale mzee?
No.
Kwa mtazamo wako tu.
Kwa mtazamo wangu mimi sipingani na Dulla. Dulla ni mwanangu, sipingani naye alichokiongea. Ila kwa upande wangu labda mimi siwezi kuwalaumu mabosi sana. Sio, unaelewa? Mabosi mimi siwezi kuwalaumu sana kwa sababu moja. Unajua unapokuwa bosi umeandaa kitu, wewe tayari umetengeneza yani biashara ambayo inahitaji product. Sio, unaelewa nikisema neno product?
Naam, naam.
Yes, unatengeneza biashara inayohitaji product. Ina maana product ambayo itakuwa iko hivi, wewe ndio unadili nayo. Hata kama ni mimi nimeandaa sema jukwaa, hata kama ni mtoto wangu ana kipaji nikamchukua, ikafikia stage akatokea mwingine, wale watu wanamtaka huyo mtu, wewe nitakutema. Mimi nacheza na biashara, nataka nini?
Kwa ni sahihi Majizo kumtema Dulla?
No, naendelea. Biashara nataka nini?
Ah, sawa sawa.
Lakini ukija kwa upande wa issue ya Dulla Makabila, sijaona kama kuna yani kuna changamoto ya Dulla ambayo inaweza kufanya Majizo akatae, kwa sababu Dulla kama anakiwasha anakiwasha.
Yeah. Wanakiwasha na
Ukizungumzia wasanii wa Singeli yumo, ukiangalia watu ambao wanahitajika kwenye show mpaka makampeni anamtumia yumo, ni mtu ambaye ana hype nini kila kitu. Kwa hiyo mpaka kuona kuna kitu kimetokea hivyo, basi hilo swala moja kwa moja kipaji nakitoa akihusiki hapo, sio unanielewa hapo, sijui nini nakitoa akihusiki moja kwa moja hapo kuna masuala ya bifu, yani kuna masuala labda nidhamu, vitu kama hivyo, kuna vitu vimeingiliana tu ambavyo viko sawa, ambapo ni vitu ambavyo wanavikaa chini wakavimaliza, wasitagi wasanii wote kwamba wasanii wote wasingezi, no, hiyo ni beef tayari la Majizo na Dulla Makabila.
trend.
Mtu anaweza kawa na beef dogo tu la yeye, si yani la personal, lakini akaleta mpaka kwenye kazi zako ili kuathiri. So unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo Dulla mimi nasema ni ana hitilafu yeye na Majizo, ila sitegemei kwamba eti ni ugomvi wa wanasingeli wote, no.